Tukiweza kushiriki tutashiriki, lakini nadhani kuna haja ya kuwa na malengo ya kuweza kutuwezesha kuwa sustainable kabisa.
Yeah.
Yaani lazima lazima tufanye hilo jambo otherwise
Yeah, hivi ni yeah.
Na tarehe inatangazwa mapema muda mrefu kusudi.
Kabisa. Na lisiwe hilo tu la ku fundraise na nini, yani tuje na ideas mbalimbali ambazo at the end of the day zitatuletea kipato cha KFF. Kwa kweli ni muhimu sana hilo kabisa kabisa. Sijui wenzangu mnasemaje, lakini hivi ndivyo ninavyoliona.
Yaani unachokiongea ni kweli kabisa, la sivyo tutakuwa inafika kipindi tunaweza tukashindwa.
Kwa sababu kwa mfano Serengeti ndio imeanza hivyo, ndio tunaenda hivyo.
Yes.
Kila mwaka tutakuwa tunafanya hiyo SERENGETI BONANZA.
Yes.
Tunajiandaaje?
Alafu sasa kitu kingine, tumeshaanza kuchukua makombe tutakapo, yani imekuwa ndio tabia yetu sisi kuchukua makombe. Sasa mwaka ambao hatutachukua itakuwa
Kweli.
Sio kutokuchukua tu, mwaka ambao hatutoshiriki pia tutajisikia hatuko vizuri.
Maana una sustain vipi hilo? Eh. Eh.
Maanake ndio kama nilichosema, unajua ili tuweze kushiriki na tupate mafanikio haya ni kwamba kuna nguvu lazima tuitumie. Mimi nakaa na wachezaji vizuri tu na mwenye mchezaji, lakini najua wachezaji ni watu wa aina gani. Umeona? Yaani kwenye ukiwa hautumii njia fulani za kufanya ambazo za kuwa hata kama hatuna hela nyingi sana, wakati mwingine unaweza kukuta sasa sisi wengine tunatoa mifukoni mwetu kumsaidia baadhi ya watu wawili watatu. Anaweza akalipa tiketi, lakini mambo mengine ya hoteli na nini mkaza mkamsaidia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kusema kweli vinahitaji kuplan mapema sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama hivyo wanavyosema, tukifanya maandalizi ya mapema na tutaondoa ile stress tu kwamba dakika za mwisho, sababu hizi bili wakati zinakuja wakati mwingine sasa hivi nasema nashukuru mwaka huu umeenda vizuri kweli kweli, lakini hiyo miaka ya nyuma huko zinakuja bili alafu unaletewa tena kwa mila, unakumbushwa bwana, hii bado hamjalipa.
Mm. Mm.
Na adresi yetu kwa Alhaji. Alhaji ikifika tu barua tena anakutupia Alhaji zangu.
Zamu, eh. Unajua hayo mambo tumezungumza mambo mengi sana kule juu. Kuna ideas nyingi, sijui mgahawa, sijui nini, sijui nini. Lakini nadhani kama tuliyaacha pale tu tukainuka na hili la fundraising, unajua eh.
Mimi nafikiri
Rasmi naomba nimkaribishe mdogo wangu hapa Ame akupe taarifa fupi kwanza kwa ujumla Kilimanjaro tumetoka wapi, tumefika wapi na tunatarajia kwenda wapi. Karibu Ame.
shukran sana. Kwanza nianze na mimi nafikiri na vitu vingi tu vya kuviongelea. Nianze kuongelea kuhusu ligi, mashindano yetu yalivyokuwa na changamoto pamoja na mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa upande wa ushiriki wa ligi tulianza vizuri sana na tulikuwa tuna matumaini makubwa sana raundi ya mwanzo, lakini bahati mbaya mpira una matokeo matatu, sio bwana, unashinda, una draw au unafungwa. Kwa hiyo tumepambana sana lakini kwa bahati mbaya hatukufikia yale malengo yetu, lakini hata nafasi tuliofikia haikuwa nafasi mbaya sana. Tumefika nafasi ya nne. Kwa hiyo ni nafasi nzuri na inaonyesha kweli tulikuwa na nia nzuri ya kuweza kupanda. Of course kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zimetokea. Kama mnajua tulivyo hapa sisi ni ugenini, wakati mwingine ligi kama hizi mnaposhiriki kunakuwa na changamoto nyingi sana. Mnaweza mkawa na ubora wa wachezaji lakini kukawa na marefa ambao wanaweza wakaja wakakuangusheni.
Mm.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo kusema kweli vilituangusha sana kwa upande wa marefa na baadhi ya mechi za mwisho ambazo zilikuwa zinatupa matokeo mazuri, mrefa mmoja ambaye ametuchezesha mechi zetu mbili akawa ni mtu ambaye amefanya makusudi sana kiasi kana kwamba tumeweza hata kumshtaki na sisi kwa baadhi ya vitu ambavyo wamefanya na wameyapokea mashtaka yetu, lakini kwa kuwa maamuzi yanakuwa ni yale yale ambayo yameonyesha uwanjani bwana, kwa hiyo yanakuwa ni yale yale. Kwa hiyo hilo la kwanza, tujipongeze kwa kufika nafasi ya nne. Nafikiri hiyo ni si kazi ndogo ya.
Kwa kweli.
Kitu kingine pia,
Lakini kabla hujaendelea hapo, umesema mmeshtaki na kama unavyojua mambo ya mpira, jambo limeshatokea hivyo. Kutie moyo tu, hilo limewekwa, limeingia kwenye record kwamba mmepata umesikilizwa, hukusikilizwa, lakini lishawekwa, yani maana kwenye record. Nataka tu kutia moyo.
Yeah. Na kidogo naweza nikaongezea ni kwa hilo, maanake refa huyu ambaye tunamzungumzia, kikawaida sisi tukicheza mechi huwa tunalipa marefa baada ya mechi kuisha. Sasa huyu refa kwanza aliwasiliana na mimi siku mbili kabla na kuniomba niweze kumlipa hela ya urefa kabla mechi ichezwe.
Kabla.
Hivyo nikamwambia ngoja mechi ishe tutaweza kulipa baadaye, lakini akaja akauliza baadhi ya maswali ambayo yako nje na maadili yao, kuuliza kwamba je, hii mechi ina umuhimu kwenu? Umeelewa? Hivyo navyo sikumjibu sababu sikuona kuna sababu ya kumjibu kwa maana yani hata kitu. Yani refa kazi yake ni kuchezesha mechi, kuwa na umuhimu yani haingii katika maadili yake. Kwa hilo nalo sikawa sijamjibu, lakini baadaye sasa baada ya mechi kuisha ambayo wamechezesha kwa vibaya sana, kukawa na mawasiliano ya kutaka malipo yake, na baada ya mawasiliano akawa pia akaniandikia kwenye message kwamba mshukuru, ningeweza hata kuwashtaki kwa kile ambacho kimetokea ile mechi ambayo sisi tulilalamika sana uwanjani kutokana na matokeo yake. Na katika maelezo yake akaandika kwamba mshukuru kwa kutoshtaki, la sivyo mngepigwa fine. Tena ulitakiwa unitumie angalau hela kidogo kwenye message hizi za nini hizi. Kwa hiyo siku comment message yake, hivyo nikamwacha. Lakini bahati mbaya sasa nafikiri sisi tumefanya makosa kutomshtaki moja kwa moja kutokana na kile ambacho tulichokiona, lakini na mimi binafsi kutegemea refa angeweza kuja kuchezesha mechi inayofuata. Kwa hiyo bahati mbaya refa huyo huyo tena akaja akacheza mechi hiyo ambayo inafuata. Na bahati nzuri hiyo mechi kukawa na kiongozi kutoka chama cha mpira cha Stockholm hapa. Akawa amekuja na ametizama mechi yote. Kihakika ile mechi sijui kama kuna mmoja wenu alikuwepo hapa, lakini ni mechi ambayo yaani yale maamuzi yanatia hasira sana kiasi kama kwamba baada ya mechi watu hawakuenda kumwataki, lakini walienda kwa kutoa zile hasira zao kumwambia bwana, huwezi kuchezesha mpira katika hali hii, kwa kama kulalamika tu. Baada ya hapo sasa nikaongea na yule msimamizi wa chama cha mpira na yeye akasema ni kweli kabisa urefa kwa hichi alichokifanya si sahihi. Lakini hata kama refa amekuwa mbaya kiasi gani, hamtakiwi nyinyi wachezaji kwenda sasa kumlalamikia na kuattack kwa maneno kwa yale ambayo mmeona. Mnachotakiwa tu nyinyi kama viongozi muwasihi washabiki wenu sasa wasifanye hivyo, na yale ambayo mmeona basi muweze kuyalalamika chama cha mpira. Kwa hiyo hiyo ikawa mwisho hapo, lakini sasa yule refa akaenda akatoa malalamiko yake sisi kwa chama cha mpira kwa kulalamika kwa kile ambacho kimetokea hiyo mechi ya pili ambayo amechezesha. Kwa hiyo tukatakiwa sisi tujibu yale ambayo yeye ameshtaki, na mimi katika kuyajibu hayo mashtaka kwanza tukakataa na tukalalamika kile yale jinsi alivyochezesha mechi, lakini nikawa tumia sasa zile screenshot za message kuanzia za nyuma zile ya mechi ya nyuma kwamba huyu refa mlikuwa naye kwanza anataka hela kama rushwa, kwa maana hakushtaki kwa maelezo yake, lakini vile vile akataka alipwe siku mbili kabla ya mechi, tofauti na taratibu zilikuwepo. Kwa hiyo wao kwanza wakapokea, na bahati nzuri watu wa chama cha mpira nafahamiana nao vizuri, tukaweza nikaanza kuongea nao kwenye simu na wao wenyewe walistuka kutokana na kile ambacho refa amekifanya. Kwa hiyo yale malalamiko ambayo yameona, na moja ya vitu ambavyo binafsi tumeanza kufanyia kazi, kuna academy moja inaitwa Magnetic, iko nchini Tanzania. Wameshashiriki mashindano ya Gothia Cup Zaidi ya miaka 5 mfululizo hapa Sweden, na wanafanya kazi na timu ya Celta Vigo ya Spain. Nilipata mawasiliano na kuongea nayo kiongozi, na kitu ambacho mimi sisi tumemuomba kwamba aweze kutupatia wachezaji angalau watatu. Akiweza make kwa level tulikuwa nayo, akija mtu yoyote, hata kama dokta una kijana wako huko nyumbani ambayo yuko talent, ukasema unamwalika labda kwa miezi 3, akija Sweden hapa mimi naweza nikamregister na akasajiliwa na akacheza. Umeona? Sasa vitu ambavyo tumeongea nao hawa watu wa academy, kama wataweza kutuletea sisi wachezaji watatu ambao very good players, maana yake nini? Kwa kipindi hicho cha miezi 3 tutaweza kuwasajili, lakini hawatoisaidia Kilimanjaro peke yake. Wakati wanachezea Kilimanjaro kipindi hicho cha miezi 3 tutaweza kuwachukua hao na kwenda kuwapeleka kufanya try timu za madaraja ya juu, kwa daraja ya kwanza na Supereta. Ndani ya miezi 3 wakifanikiwa kufanya try labda 5, 6, 7, kwa sababu ukileta mchezaji tu mara moja ndio kufanya try 2, 3 si rahisi kuweza kupata. Umeona? Lakini ukimleta mchezaji akawa ndani ya miezi 3 huko anacheza Kilimanjaro, lakini unampa fursa ya kuweza kwenda kucheza timu nyingine kufanya try, manake akifanikiwa kwenye hizo try kubwa za daraja ya kwanza, basi huyo mchezaji anaweza akapata wale timu ya daraja ya kwanza wanaweza wakaanza kumshughulikia mchezaji baada ya kuwa na visa, wakamtafutia kabisa ile permit ya kukaa hapa na kucheza mpira. Kwa yale malengo ambayo tunazungumzia kwamba Kilimanjaro liwe daraja, inawezekana hahitaji tusubiri mpaka daraja la pili, si daraja ya tatu. Kwa kipindi hichi hichi tu kama tunaweza au watu tumeongea nao na wako tayari kushirikiana na sisi na wamesema wanaoweza kuleta kitu ambacho wanachokihitaji kwetu sisi kwamba makazi na malezi ya hao wachezaji watakapokuja. Umeona? Lakini ninachosema ukipata hao wachezaji ambao tunawategemea, mmoja wachezaji wawili katika hao ambao tulikuwa tumefanya maongezi, wawili walikuwa kwenye national team ya under 20 na wameshinda juzi tu hapa kombe la CECAFA. Na mmoja wapo kati ya hao ameitwa hadi national team ya wakubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta hawa tukawatengeneza wakaja Kilimanjaro wakaisaidia na vile vile yakawa ni mafanikio yao ya kwenda juu zaidi. Kwa hiyo hilo la unalosema jambo la msingi kweli kweli. Mimi binafsi tushalifanya maongezi na hata mama nilimjumuisha kuhusiana na huyo mtu ambaye nimewasiliana naye. Kwa jambo la muhimu sana. Na hilo la lokali, kusema kweli hizi timu nyingi ambazo zinacheza mashindano zina sehemu zao malokali yao ambao huwa wanakutana. Yaani baada ya mpira wanakutana hapo, si watu wa mpira peke yake. Kuna watu watakuja kucheza draft, kuna watu watakuja kufanya michezo mingine, matokeo yake unauza vitu, kwa vile vitu vinaenda kuisaidia timu. Kwa ni jambo la msingi sana. Nafikiri Andrew na Dada Nuru hapo, kama mna idea yoyote ya mambo ya kuweza kupata lokali, mnaweza mkatushirikisha au nama kuona hiyo vipi tunaweza tukaifanyia kazi. Kwa hiyo mambo ya msingi sana.
Mimi nilijibu hilo moja kwa moja la lokali. Tukitafuta malokali yapo, lakini shida inakuja kwenye mtaji. Kwa sababu kwanza kuna gharama za kulipia za kila mwezi. Alafu kuna gharama za kuboresha mle ndani. Sababu unapata lokali, sema kama hiyo ofisi iko empty kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uweke viti, uweke meza, labda uweke mashine ya kahawa, uweke jiko, uweke microwave.
Na mashine ya kulipia.
Hiyo sasa hapo unatakiwa ujirejiste sasa kama unataka watu walipe official. Hizo zote ni gharama ambazo sio gharama ndogo.
Alafu nikukatisha hapo hapo, unapopata town center ndio gharama inazidi kuwa kubwa mno.
Kwa hiyo
Utakuta 45, 50 kwa mwezi.
unakuta lokali unapata ndio bajeti ya Kilimanjaro ya mwaka mzima, kodi ya mwezi mmoja. Lakini tusikate tamaa, tunaweza tukajaribu tukaanza kwanza kwa kuomba wenzetu ambao wana malokali ambao hawayatumii mara kwa mara, tukaomba angalau siku moja katika wiki au siku moja katika mwezi, tukaanzia hapo.
Labda nje.
Wazo zuri.
Ongea kidogo. Labda kwenye upande wa lokali pia tungeweza tukaulizia kwenye hizi nani hii kama hizi Verbund kama sijui Fremd, ABC, ABF zile wana malokali.
Hizo zipo, ndio maana nasema
Sasa wale tunaweza tukawauliza kwa hivi kwamba tuna siku yetu, labda tukipata mahali tuna siku yetu na sisi labda mara moja mara mbili kwa mwezi tunakuja kufanya shughuli yetu. That means hapa hatutapata Cost za lokali, isipokuwa tutakuwa tuna uwezo wa kuja kufanya shughuli yetu na ni sehemu ya culture, kwa sababu hiki kitu ni culture, michezo ni culture. Hata kama tutaandika barua nzuri ya kuweza kuomba kila katika hivi vi foreign hivi kwamba tunaomba tu tunafanya kitu fulani, tukipata mmoja akikubalia, tunapata mahali pa kuanzia. Kwa sababu kuomba sio vibaya, We cannot get more than no.
Lakini lingine Sawa sawa. Lingine ni kuuliza wenzetu ambao tayari wana hiki kitu wanafanyaje, at least kuwe na move.
Mimi niseme mheshimiwa,
Lakini pia natamani nirudi kule alikosema dokta kwanza, manake alizungumza hiki kitu kuhusu wachezaji wapya. Okay, kweli nimependa sana kusikia kwamba mnajaribu, bado kuna mikakati na nani, lakini kuna wale ambao mnawagroom tu wenyewe humu ndani, tuna watoto wetu, tuna nini wetu, tuna nini wetu. Nifikiria hilo pia mngeligusa. Kwa nadhani dokta alikuwa amekwenda uwanja wote huo, yani kuexplore kila opportunity ya kuweza kupata wachezaji wapya. Hakumaanisha wachezaji wapya ambao wako tayari ni wachezaji, lakini wadogo wale watoto wetu wanaokuwa mle ndani. Nadhani na kama nisahishe dokta kama labda nimekosea kwenye hilo eneo hivyo.
Na uko sahihi, mheshimiwa balozi.
Kwa hiyo labda ndio hivyo. Mimi niseme kitu kimoja, kwa sababu tutaendelea kuzungumza sana hapa, sio kwa sababu nataka kuukatisha huu mkutano, hapana. Hapa tumechangia na nitamani kabla, yani hii shughuli sio tu ya kuja kuchangia kupeana kombe na nini, tunataka tujue ehe, tukitokea hapa na kombe letu hili la tatu tuna nini tunatazamia.